Katibu Mkuu Chongolo ametoa onyo hilo mapema leo jijini Dodoma wakati wa kupokelewa kwa wajumbe wa sekretari mpya ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, ambapo amesema wanashangaa kuona baadhi ya viongozi wakiwemo mawaziri, wakuu wa mikoa na baadhi ya viongozi wanalalamika kutopewa ushirikiano na watumishi, hali ambayo imekistua chama na kuwatathmini kwamba hawawezi majukumu wanayopewa na wajitathmini wao wenyewe kama wanatosha kwenye nafasi zao.
Moja ya changamoto tulionayo ni kuchekeana chekeana kwenye mambo ya ovyo, kuangaliana kwa aibu kwenye mambo ya msingi, kutoambiana ukweli, kutosimamia yale tuliyopewa, yaliyotufanya tukapewa dhamana. Niwaambieni, tuna muda wa kutosha, tutafanya. Narudia, tutafanya. Viongozi ambao walikuwa wamejituni kulalamika, tunategemea kuwaona wakitenda. Ukiwa waziri, umepewa dhamana ya kusimamia eneo lako. Eneo lako wewe unalosimamia, wewe ndio unaosimamia kanuni zilizopo, sheria zinazohusu eneo lako, na zimekupa mamlaka ya kufanya maamuzi. Na pale kunapokuwa kunahitaji kufanyika mawasiliano ya ziada na ya juu yako, umepewa dhamana ya kufanya hivyo.
Kwa upande wake, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Sophia Mjema amewataka wanasiasa kujibishana kwa hoja na lugha za staha kwa kuwa wananchi hawataki malumbano bali wanataka kupata suluhu ya matatizo wanayokutana nayo mitaani.
Kama kulikuwa kuna maonevu awamu ya sita, inaenda kuyamaliza. Kama kulikuwa kuna kero ambazo zijamalizika, zinaenda kumalizika. Lakini tutajipanga, tutoe elimu, tuendelee kuelimishana ili kila mmoja wetu akazungumzie Chama cha Mapinduzi, kukitetea, kukijenga na kuhakikisha kinaendelea kudumu.
Napoenda ofisi ya serikali, afisa aliyoko kwenye jengo zuri na vifaa vizuri asinione mimi msumbufu. Nikienda kwenye ofisi ya serikali, mimi nionekane mteja, anihudumie, awe na lugha nzuri. Sio unafika kwenye ofisi unakuta watu wamejaa, afisa hasalimii, hawaoni watu, anasumbua. Tuwaombe sana secretariat, mtatembea sana nchi nzima,